Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia sasa hivi imejaa maovu mengi. Dunia sasa hivi imejaa vituko. Dunia sasa hivi ina waya waya. Dunia sasa hivi imepungukiwa na maadili kwa sababu ya watu kufata nia za mioyo yao wenyewe. Hawataki kufata nia ya Mwenyezi Mungu, hawataki kufata nia ya Mungu, wanataka kufata nia na akili zao wenyewe. Watu wanafanya maovu, maovu hayo wakiyapaka rangi kuonekana kwamba maovu hayo ndiyo mazuri, au maovu hayo ndiyo wema, au maovu hayo ndiyo uzuri unaotakiwa kuishi nao. Kumbe katika maovu yao tayari wanaingia katika utumwa wa shetani. Katika maisha sasa hivi watu wengi hawataki kuambiwa ukweli, na utakapomwambia mtu ukweli tayari wewe ina maana unaleta ubaya kwake. Utakapomwambia mtu ukweli tayari inaonyesha kwamba wewe sasa unamuingilia katika maisha yake. Utakapomwambia mtu ukweli itaonekana sasa wewe haujui maisha, unashindwa kufanya mambo yako, unaanza kumfuatilia yeye. Kumbe unapomwambia mtu ukweli kwamba unampenda, unamjali, unamheshimu, hautaki apotee, hautaki angamie, lakini yeye anakuwa anakuona wewe ni mbaya wake. Ni mbaya wake kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ina maana unamuingilia kwenye mambo yake. Uovu wake anaofanya anaona ni nzuri, uovu wake anaofanya anaona ni mzuri, matendo yake anayofanya anaona ni mema. Kumbe anatengeneza mauti yake ya baadaye. Hata aliyeiba hawezi kukubali kusema nimeiba kweli. Yupo tayari kuingia gharama kuweka hata wakili kwamba mimi sijaiba. Tumelemewa na uovu na tunafikiri ndio mtindo wa maisha yetu. Sasa hivi uovu watu wameona ndio mtindo wa maisha. Uovu watu ndio wameona ndio staili ya kuishi. Ukimwambia mtu aishi kwa jambo jema hataki, anatengeneza maisha yake ya baadaye yawe magumu. Sisi kama watumishi wa Mungu, walimu, mapadri, maaskofu, wachungaji, manabii, washauri, tunashauriwa tumwambie mtu ukweli ili atoke kwenye dhambi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 mpaka wa 21. Ni kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 mpaka wa 21 unasema: Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake. Nimwonyapo mtu mbaya, hakika atakufa. Wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
Neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Mika 3 mstari wa 8, kitabu cha Mika sura ya 3 mstari wa 8 unasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo. Nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo. Nimhubiri Yakobo, ni kitabu cha Mika sura ya 3 mstari wa 8. Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo. Nimhubiri Yakobo kosa lake na Israel dhambi yake. Bwana apewe sifa. Mara nyingi tunaogopa kuambia watu mambo wanayofanya, hususan mambo mabaya wanayofanya. Tunaogopa macho ya watu, tunaogopa maneno ya watu, tunaogopa kashfa za watu, tunaogopa kusingiziwa, tunaogopa kuonewa, tunaogopa macho ya watu na maneno ya watu, kwa sababu tunaimezea dhambi. Tunajiona tupo salama kwa ajili ya kukwepa lawama. Mpenzi msikilizaji, watu wengi wanafanya maovu, watu wengi wanafanya dhambi, watu wengi wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini sisi ambao tumejaliwa kujua haki ya wokovu, tumejaliwa kumfahamu Mungu na nguvu zake, tumejaliwa kujua ukweli kuhusu Mungu, lakini asilimia kubwa tunaogopa macho ya watu, tunaogopa ndugu, tunaogopa watu kwa sababu wametuzidi, labda wana kipato kikubwa, kwa sababu labda wametuzidi maisha yao ni mazuri, au wametuzidi wamesoma sana. Tunawaogopa kurekebisha kutokana na mambo wanayofanya, kwa maana Mungu ametuweka kuwa mabalozi wake hapa duniani, kuangalia watu wa ufalme wake, ili wanapoenenda kinyume na sheria na taratibu za ufalme wake Mungu, tuweze kuonyana, tuweze kusemezana, tuweze kurekebishana. Lakini katika uvumilivu wote, Mtume Paulo anamwagiza mwanawe wa kiroho Timotheo na kuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.